Kazi ya upinzani kwa sasa ni ngumu kuliko hata kipindi cha kupigania uhuru kutoka kwa wakoloni, ambapo leo tuna viongozi na jeshi la polisi ambalo kila siku wanakimbizana na viongozi wa upinzani, kuwabambika kesi, kuwakamata, kuwatesa na kuwanyanyasa kila aina, ikiwemo hata wengine kufia mikononi mwa polisi. Hii ni kwa sababu ya kuwa na watawala ambao hawako tayari kushindana kidemokrasia, kushauriwa wala kuzingatia misingi ya katiba, utawala wa sheria na utawala bora. Hii ni vita kubwa, lakini kwa nguvu za Mungu lazima tuishinde. Ndugu zangu wapinzani, hii ni vita kubwa, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu lazima tuishinde. Ndugu wanahabari, hivi sasa nchi yetu inakabiliwa na ukame mkubwa kutokana na mvua za vuli kuchelewa. Mazao yamenyauka, wakulima wengi wameshindwa kulima, mifugo na wanyama wanakosa maji na malisho na kuanza kufa. Naungana na viongozi wa dini wote, machifu wote katika nchi yetu, wananchi wote na wananchi wote wanaoendelea kuendelea kumlilia Mwenyezi Mungu ashushe neema ya mvua ili kulinusuru taifa letu na balaa hili la njaa, lakini na uhai wa viumbe hai nchini kwetu na duniani kote. Kama nyinyi wote mnashuhudia kwamba sasa hivi tuko kwenye ukame mkubwa sana. Utadhani yani sasa hivi mvua zilitakiwa kuanza mwezi wa 10, wa mwezi wa 10 hamna mvua, wa 11 hamna mvua. Leo tuko mwezi wa 12 hakuna mvua. Kwa hiyo na mimi kabisa naendelea naungana kabisa na watu wote kumlilia Mwenyezi Mungu kuomba ashushe mvua ili wananchi waweze kunusurika na hili tatizo kubwa la balaa la njaa na lakini kuokoa viumbe hai ambao wanateseka sana. Mifugo inateseka sana, wanyama wanateseka sana na viumbe vingine vinateseka sana kwa kukosa maji. Sisi wengine tunaweza kwenda kisimani, lakini wenzetu hawa vyanzo vile vya maji vikikauka basi tena hawezi kupata maji, matokeo yake mifugo yetu inakufa, wanyama wanakufa. Kwa hiyo tunaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu na naamini kwa muda mfupi mvua zitaanza kunyesha na wananchi watapata ahueni. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kauli mbiu ya hapa kazi na ushindani na mikakati ya komesha, punguza, pandisha na tengeneza, yani KPPT, nchi yetu inaweza kujengwa upya na kupata mageuzi makubwa ya uchumi na maendeleo na kuondoka rasmi kwenye orodha ya nchi masikini duniani. Nimekuwa nikisema tujimoga gijozwa orona la sabaga jilale jabademi. Maana yake pamoja na changamoto ninazopitia, nikipata nafasi ya juu ya uongozi wa taifa letu, nitatoa mchango mkubwa na kuleta neema kubwa ya ustawi katika taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Maswali manne. Kwamba swali la kwanza, unaambiwa kwamba kuna vita ya kiuchumi. Kwamba machafuko haya nyuma yake kuna vita ya kiuchumi. Na mimi kwenye maelezo yangu nimeeleza vizuri sana kwamba hiyo vita ya kiuchumi unayoizungumza iko kwenye nini? Kwa sababu mataifa hayo yote yanayotuzungumzia, yanayolaani hili jambo, yanalaani ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, yanalaani ukiukwaji mkubwa wa katiba yetu wenyewe, na yameenda specific kwa sababu sio kwamba yanatuhumu tu, yanataka machafuko. Na tahadhari zilitolewa toka mapema kwamba nchini hapa utekaji wa watu, watu wamechoka na utekwaji, watu wanatekwa alafu serikalini hakuna maelezo ya maana yanayotolewa, watu wanapotea, hakuna maelezo ya maana yanayotolewa. Lakini watu wamelalamikia ufisadi, wakilalamika taarifa ya CAG. Taarifa ya CAG sio taarifa ya mtu binafsi, ni taarifa. CAG ni chombo ambacho kimeundwa na katiba hii kwa ajili ya kusimamia fedha na rasilimali za nchi. Anatoa taarifa za wizi, wizi hauchukuliwi hatua, na wezi wanaendelea kuteuliwa na kupewa majukumu makubwa zaidi. Wananchi wamelalamika. Wananchi wamelalamika kuhusu kuminywa kwa demokrasia, kwamba kila leo viongozi wa vyama vya siasa wanaokosea ni wa upinzani tu. Ulishawahi kuona nchi gani hiyo kwamba anayekosea kwenye mambo ya siasa ni wa upinzani tu ndio anayeweza kubambikiwa kesi, ndio anayeweza kuwekwa mahabusu kwa muda mrefu, lakini upande mwingine hapana. Mambo haya yamelalamikiwa kwa muda mrefu kuanzia taasisi zetu za ndani, taasisi zetu za kiraia za ndani zimelalamika kwa muda mrefu.
Wananchi katika majukwaa mbalimbali wamelalamika kwa muda mrefu mambo haya, lakini hayakupata suluhisho. Sasa leo hii unaposema kwamba mmeua watu, hamtaki hata kutangaza idadi ya wangapi mliowaua, mmewaua kinyume cha sheria. Sheria tumesema kwamba haki za binadamu zinalindwa na sheria za kimataifa. Wakisema kwamba hayo mlioyafanya ni uvunjifu mkubwa wa sheria, mnasema ni vita ya kiuchumi. Mimi ningekubaliana kama kuna jambo specific linalozungumzia vita ya kiuchumi, tungeanzia hapo. Na ndio maana mimi hapa nimekataa, na nimekataa kwa fact moja. Kwa mfano sasa hivi mikataba tunaingia sisi wenyewe mikataba mibovu kwa usiri. Hiyo vita ya kiuchumi unataka kumwambia ni ya nani, kati ya nani na nani? Kwa sababu kwanza sisi wenyewe tuna vita ya kiuongozi. Wewe umepewa mamlaka ya kuiongoza nchi, una sheria za nchi, unaenda kuingia mikataba ya usiri. Halafu wananchi wakianza kudai unasema kwamba wanaozungumza wana vita za kiuchumi. Kwa hiyo kama kuna jambo specific linalozungumzia vita ya kiuchumi liletwe. Lakini katika mazingira haya tulio nayo, katika haya machafuko haya, ni kwa serikali kushindwa kuwasikiliza wananchi wake, wasilalamikie mtu mwingine yoyote. Na kama kunazungumziwa vita ya kiuchumi, iletwe hiyo hoja ya vita ya kiuchumi isemwe. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba utekaji ni vita ya kiuchumi. Huwezi ukasema watu umewagandamiza kidemokrasia, unasema kwamba hiyo ni vita ya kiuchumi. Huwezi ukasema watu wanauawa na kupotea, wewe unasema ni vita ya kiuchumi. Huwezi ukasema makanisa mnayafungia, mnaenda mahakamani mnasema nyinyi hamjafunga kanisa. Wakienda waumini wakienda kusali kanisani wanakutana na polisi mlangoni. Alafu wewe unasema kwamba hiyo sio kuminya haki za watu kuabudu. Alafu ukiulizwa unasema hizo ni haki, hizo ni vita za kiuchumi. Kwa hiyo kama kuna vita ya kiuchumi iletwe specific, lakini wasijifiche katika hili jambo au katika haya machafuko. Lakini jambo la pili, umezungumza kwamba Chadema ilizuiliwa kugombea. Sijaweka hapa sheria kwa sababu wewe umeniuliza. Ninayo sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Ninazo kanuni za uchaguzi za rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Hizi kanuni zote, sheria yenyewe ya uchaguzi pamoja na kanuni, hakuna mahala popote inaposema kwamba utakaposhindwa kusaini kanuni za maadili hautashiriki uchaguzi. Tume ya uchaguzi walipata wapi hayo mamlaka ya kwenda kutengeneza kanuni? Hizo kanuni zilitengenezwa juu ya sheria gani? Kwa sababu hakuna kanuni inayojengwa tu bila kuwa juu ya sheria fulani. Hizo kanuni za maadili zilijengwa juu ya sheria gani? Kwa sababu sisi wote tulishuhudia. Sasa hawa Chadema walisema sisi tumekataa kusaini kwa sababu bado tuna mambo ambayo tunayahoji. Lakini hata hivyo sheria zilikuwa ziwaondoe kushiriki uchaguzi kwa sababu ya kutokusaini hizo kanuni. Na yawezekana kwamba siku hiyo hawakuweza kusaini kwa sababu kulikuwa bado wana observation. Yawezekana wangesaini kesho yake kwa sababu na uchaguzi ulikuwa bado. Wapi ilipoandikwa kwamba basi hata kama kusaini ilikuwa ni lazima? Wapi ilipoandikwa kwamba ilikuwa ni lazima siku hiyo hiyo? Kwa sababu sisi wote tulimuona mkurugenzi wa tume ya uchaguzi akisema kwamba kwa sababu leo hawajasaini hawatashiriki uchaguzi mpaka mwaka 2030. Kwani kulikuwa na shida gani kwamba leo sisi hatukusaini, lakini tumefanya consultation, tumeona kwamba tuendelee. Wangeweza kuja hata siku ya pili yake, siku ya ngapi, wakasaini, kwa sababu na uchaguzi ulikuwa karibia mwezi mzima bado. Kwa hiyo mambo yaliyokuwa yanafanyika yale yalikuwa tu ni kwa maana ya kuendeleza kuminya demokrasia ndani ya nchi. Sasa ukiwa mpinzani huruhusiwi kuhoji, yani chochote kile tu wasaini. Inawezekana walikuwa na observation ambayo ilikuwa very serious. Walikuwa hata wafanye consultation, jamani, kwenye kanuni tunazoenda kusaini zina 1 2 3. Kwa hiyo kitendo cha Chadema unazungumza kwamba wao walijitoa kugombea, lakini sisi tunachojua kwamba kilichowatoa kugombea ni hasa hapa kwenye kusaini kanuni, ndio walioondolewa rasmi kisheria walipoambiwa kwamba nyinyi hamwezi kushiriki uchaguzi tena. Na kanuni hizo sijui zimechomekwa hilo neno la kwamba kama usiposaini ushiriki uchaguzi. Hivyo ndio kilichowaondoa rasmi. Lakini mipango mingine walikuwa wanaendelea Chadema kushinikiza kuleta mageuzi katika maeneo ambayo walikuwa wanaona kwamba hayako sawa.
Jambo ambalo ni sahihi kabisa kama chama cha upinzani na unaona kwamba jambo haliko sawa, wewe ukubali tu. Kwa hiyo iko hivyo. Jambo la tatu ambalo umelihoji katika maswali yenu waandishi wa habari, kwamba mahakama tume ikishatangaza matokeo ya uchaguzi hayachalenjiwi mahala popote, na hiyo mahakama haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hata Mpina wewe ukienda mahakamani hakuna utakachoambulia, sana sana utafanya academic exercise. Sasa haiwezi kuwa academic exercise. La kwanza, mahakama ni lazima ideclare, ikafanya declaration nini kilichofanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Walikuwa na haki hiyo walioifanya, walikuwa na haki hiyo kisheria, mahakama ikadeclare. Na itakapo declare mahakama juu ya hili jambo, hukumu hiyo ni muhimu sana katika ustawi wa siasa za nchi yetu. Hilo ni jambo namba moja. Ni muhimu sana katika ustawi wa siasa za nchi yetu. Ndio namba moja. Lakini namba mbili, hapa ni haki za watu, na haki za kugombea na kuchaguliwa ni haki za kikatiba na ni haki za binadamu. Ni haki za kikatiba, haki za kidemokrasia, ni haki za kikatiba zilizopo. Inategemea mahakama ikideclare kwamba Mpina alionewa, imeshadeclare Mpina alionewa, mahakama inaweza kuamua chochote kwa uchaguzi huo. Mahakama haina uwezo wa kupinga matokeo ya uchaguzi. Yaani mahakama haina uwezo wa kufuta, yani nisemeje? Niseme kwamba mahakama haina uwezo wa kufuta matokeo yaliyotangazwa na tume katika upande wa rais. Lakini mahakama ina uwezo wa kufuta uchaguzi wote, kwamba huu uchaguzi wote huu ulikuwa na kasoro, uligubikwa na udanganyifu mkubwa, kwa hiyo huu uchaguzi wote tunaufuta. Kwa hiyo pale, kwa sababu kilichozungumzwa huku ni kwamba tunazuiwa kwenda kuchallenge matokeo. Sasa hapa mahakama inaweza kuamua chochote kwamba uchaguzi huu uliofanyika uligubikwa na udanganyifu wa hali ya juu kiasi kwamba huu uchaguzi wote tunaufuta na kuagiza uchaguzi mwingine ufanyike upya. Kwa hiyo haiwezi ikawa academic exercise, kuna faida zake. Kwa hiyo moja ni kwamba lazima tutengeneze mahakama ideclare ili kuondoa haya mazoea ya taasisi za serikali kugeuka kuwa Mungu mtu, kwamba wewe unaweza ukawa nani wananchi, unaweza ukawaamulia wananchi, yani wewe kwa sababu tu ni tume ukajigeuza kuwa mwamuzi kabisa wa wananchi badala ya wananchi wenyewe kuamua. La mwisho ni hapa kwamba unasema hukuonekana kwenye kampeni, hukuonekana wakati wa kufanya kampeni. Wewe unategemea mimi ningeonekanaje sasa kwenye kampeni huku niko mahakamani? Yaani ningewezaje kupatikana sehemu zote mbili kwa wakati mmoja? Yaani huku niko mahakamani, huko niko kwenye kampeni. Ilikuwa haiwezekani. Kumbuka mimi na chama changu tulifungua kesi mbili pamoja. Kesi ya kupinga uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa, kesi ya kupinga kuenguliwa kwenye kinyang'anyiro cha ugombea wa urais kwa hila na INEC. Na tulianza kesi ya kwanza, tukaenda kesi, tukakata rufaa, kesi zikabadilika, na zote hizi zilikuwa zinakwenda simultaneously. Sasa unawezaje coexist katika maeneo yote mawili, kwamba niwepo kwenye kampeni za madiwani halafu niwepo mahakamani? Mimi karibia wakati wote niko na wanasheria, mawakili wangu, aidha tukijibu hoja za kutoka kwa wajibu rufaa au tukijibu hoja kutoka kwa wajibu madai ya kwetu, au tuko mahakamani kabisa tunaapia kwa jaji. Kwa hiyo tulikuwa very busy kwenye zoezi hilo ambalo halikuweza kutoa nafasi ya mimi kama mgombea wa nafasi ya urais kutokana na wingi wa hizo kesi. Kwanza kesi zilikuwa nyingi, lakini pia zilikuwa zinasikilizwa zote kwa hati ya dharura. Na hilo watu wote lazima walijue kwamba kesi hizo mbili, Ambazo zingine mara inaamuliwa, mara inatenguliwa, mara mnajibu mapingamizi, mara mnafanya nini. Ungeupata wapi huo muda? Na tunapoenda mahakamani, maanake kesi inapangwa siku 6 imeshaamuliwa. Ndani ya siku 6 pale huko mahakama utajigawaje? Mara mbili. Na leo hii nazungumzia madokumenti haya. Wewe unadhani madokumenti kama haya mnaweza mkayazalisha tu kwa nani? Hivi hivi? Kwa sababu ni lazima mimi na mawakili wangu muda wote, na mawakili wangu katika kipindi hicho cha miezi miwili niwapongeze sana. Lakini pia ilisababisha hata kesi zingine walizokuwa nazo zikasimama kabisa kwa sababu ya requirement ya mahitaji ya majaji, kwa sababu mahakama kila siku mkienda kukutana mnapokea orders za majaji. Majaji wameagiza upande wa wajibu rufaa mnatakiwa kwenda kueleza hivi na hivi, upande wa wajibu maombi mnatakiwa kwenda kueleza hivi na hivi, mnatakiwa kwenda kufanya hiki na hiki na hiki, upande wa waleta rufaa, upande wa waleta maombi mnatakiwa kufanya hivi na hivi, mnaenda kufanyia kazi hiyo na kusubmit, mpaka tunatengeneza madokumenti makubwa haya. Halikuwa jambo la mchezo. Kwa hiyo ina maana kwamba kampeni za chama changu mimi nimezifanyia mahakamani, na ninajivunia kwamba hata nilipokuwa huko mahakamani hakuna mahala popote ambako kulionekana kuna mapungufu ya aina yoyote kutoka kwa mgombea, kutoka kwa chama chenyewe katika kuzisimamia kesi zetu, kuhakikisha kwamba kesi zetu kila agizo, kila amri ya mahakama tumeifanya kikamilifu. Na ndio maana mpaka sasa hivi kesi yetu iko mahakama ya rufaa ikiwa imeandaliwa kwa usahihi na kwa ukamilifu mkubwa. Hayo ndio naweza kujibu maswali yenu manne kwa majibu hayo.